الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 26 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 1447, kikao cha leo biidhnillahi taala maudhui yake ina mafungamano na maudhui tuliyozungumzia jana, alqanaa. Allah subhanahu wa ta'ala akimruzuku mja wake kukinai, mojawapo katika njia za kuishi maisha mazuri ya saada, alqanaa. Walqanaatu hiya ar-ridha bima a'ta Allah, ni mtu kuridhia kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amempa katika hii dunia. Allah subhanahu wa ta'ala akakutosheleza wewe na kile alichokugawia katika hii dunia, basi ujue ni qanaa. Walqanaatu min asbab saadati al-insan fi hadhihi ad-dunya, na qanaa ni katika sababu za mtu kupata saada, utulivu na raha katika hii dunia. Famata tahaqqaqat lahu ba'athat fi nafsihi as-sakinata war-raha, wakati wote ile qanaa inapopatikana katika moyo wa mwanadamu, basi humpa utulivu na raha katika moyo wake ajabu sana. Jana tulisoma aya hapa, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Mojawapo wa tafsiri ya wanaovyuoni alhayatu tayyiba, ile maisha mazuri, Ali bin Abi Talib, Al-Hasan al-Basri katika kufasiri alhayatu tayyiba wakasema innaha alqanaa, ni pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapompa mja kukinai, ule moyo wake ukatosheka kwa kile alichogawiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala katika kutaja asbab saada katika kitabu chake ambacho tulikitaja jana hapa, Alwasail almufida lilhayati saida, mojawapo katika njia alizozitaja za mtu kupata utulivu katika moyo wake na raha, qala wa min anfa'i al-ashya fi hadha al-mawdi' استعمال ما أرشد إليه النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح حيث قال: انظروا إلى من هو أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم فإنه أجدر ألا تزدروا نعمة الله عليكم. رواه البخاري ومسلم. Mtume صلى الله عليه وسلم kwa maneno na vitendo ametufundisha Uislamu kuwa na qanaa na kutosheka na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemgawia mja wake, mpaka akatufundisha Njia gani ambayo Muislamu akiishi nayo hatapata dhiki katika moyo wake? Sababu anayekosa qanaa daima atakuwa ajipima hali yake na wengine, lakini wengine gani? Wengine waliokuwa bora kuliko yeye. Na kila ukijipima hali yako na wale waliokuwa bora kuliko wewe, natija yake yawa ni dhiki katika moyo na kuikosa raha. Sababu watizama wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewanyanyua katika nini tena? Katika dunia. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, undhuru ila man huwa asfala minkum, katika jambo la kidunia. Hapa tuzungumzie akhira. Akhira tuambiwa wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, watu washindane katika mambo ya kheri ya akhira. Hapa mtizame aliyeko juu yako ili ufanye bidii na wewe katika kujiandaa kwa ajili ya akhira yako. Lakini katika jambo la kidunia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, undhuru ila man huwa asfala minkum, mtizameni katika dunia yule aliyekuwa chini yenu. Yule aliyekuwa chini yako ndio unayemtazama katika dunia. Ikiwa wewe waona kuwa ile nyumba unaoishi labda pengine ni duni, watizame wale waliokosa mahali pa kuishi wakawa walala mabarabarani, na wako wengi sana. Aamka mtu asubuhi hajui choo chake kiko wapi, wala atakwenda kuogea wapi, atabadilisha nguo wapi. Lakini mimi na wewe tuna sehemu tuweze kuweka kichwa chetu, tumestirika hata kukiwa katika hali gani. Na leo lau kama tutapima hali zetu na hali walizokuwa nazo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi ajibu, utakuta kuwa yule anayejiita maskini leo, lau kama hii hali yake ataileta nyuma aiweke katika wakati wa masahaba, huyu tajiri shekhi, ana uwezo mkubwa sana. Masahaba walikuwa wakiishi katika hali ngumu sana, lakini hakuna watu waliokuwa na saada na furaha kama masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ile hali waliokuwa nayo, kwa sababu walitendea kazi mafunzo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, undhuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum. Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiwatazame katika dunia walioko juu yako. Kuna baadhi ya watu wanapokaa kazi yao basi kuwazungumza wale waliokuwa juu yao tu. Keti hapa maskani tu bana, unaona pira lilopita lile, wewe hata kulipanda hujapanda, amzungumza fulani eh? Yaani kazi yao wamekaa wao watizama wale ambao wako juu yao katika dunia tu. Ndio pale mwisho wa kusha, mbona bwana mimi siko hivyo, kwa nini mimi niko hivi, kwa nini kadha? Sasa hapo ndio ile dhiki na huzni katika moyo ambao hauishi, kwa sababu ya kumtizama aliyekuwa juu yako. Ukishamtizama aliyekuwa juu yako ukamkisia na hali yako wewe ulionayo, huwezi kuona neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yako hata kidogo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma na uadilifu katika kila alichompa mja wake. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum, kwa nini tusiwatizame walioko juu yetu katika dunia? Mtume sallallahu alayhi wasallam fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum, mkifanya hivyo ni zaidi kuwa hamtadharau neema za Allah zilizokuwa juu yenu. Lakini ukimtizama aliyoko juu yako katika dunia, basi bila shaka utazidharau zile neema Allah alizokupa wewe. Utaona zile neema si chochote. Ni kweli waweza kuwa katika kula kwako wapata tabu, katika kutembea kwako wenzako wakiwapeleka magari, wewe watembea kwa mguu, sikwambii baskili. Sasa wewe unayetembea kwa mguu wamtizama yule anayepita na gari, na bahati yule. Kumbe wewe katika kutembea kwako kule kwa mazoezi na afya yako, yule mwenzako yule kwenye magari pale pengine labda ana maradhi, atakikana atembee, hatembei. Wewe Allah akakuneemesha kweli, kakunyima kile katika dunia, Akakupa kitu kilicho na thamani zaidi ambayo ni afya yako. Lakini wengi katika wanadamu huwa hawaangalii zile neema zinazowazunguka, watizama zile neema ambazo ziko kwa wenzao, na ndio pale yakaja mabalaa mengi sana baada ya hapo. Na hili Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwauliza masahaba wake ridwanullahi ta'ala alayhim katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, idha futihat alaykum Faris war-Rum ayu qaumin antum, hebu niambieni, Allah atakapowafungulia nyinyi mkawatawala Faris na Rum, mkawa nyinyi ndio watawala katika huu ulimwengu, mtakuwa watu wa aina gani nyinyi? Hebu nielezeni, mtakuwa watu wa aina gani? Na hapa Mtume sallam ataka kupitisha mafunzo kwa masahaba wake, na masahaba wakashikamana na mafunzo haya, ndio maana wakasalimika na haya atakayoyataja hapa. Qala Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu, Abdurrahman bin Auf alikuwa pale akamjibu Mtume sallam, naqulu kama amarana Allah, tutasema na tutakuwa kama vile alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Rasulullah sallam, aw ghayra dhalika, sema mengine bwana, haiwezekani. Tatanafasun, mutashindana nyinyi kwa ajili ya dunia. Dunia ikiwafungukia mtaanza kushindana kwa ajili ya dunia. Thumma tatahasadun, kisha mtaanza kufanyiana uhasidi. Na ndio hali tulionao leo ya wale wanaowatizama walioko juu yao katika dunia, mpaka mtu akawa amchukia mtu kwa neema ambayo ni Allah aliyempa, amchukia tu basi. Kwa nini kapewa fulani, kwa nini sikupewa mimi? Kwa nini fulani ana gari, mimi nina baskili? Na huyu mwenye baskili, ukitaka kujua Allah ana hikma na uadilifu, wewe ushapishana mwenye baskili, wakati mwingine upeleka gari mbele yako kwa mwenye baskili, ana nafasi aweza kukaa kando, lakini atembea katika njia ya gari. Sasa wewe umkumbusha pap, wapiga honi pip, yani kaa kando, akuonyesha hivi, ruka. Huyu si alikuwa yastahili kupewa baskili? Huyu angepewa gari la maana, huyu angefanya watu nini? Ana baskili, amwambia mwenye gari ruka. Wewe una hali iko salama kweli? Ama ni hasad uliokuwa nao kwa ndugu yako yule kapewa gari, we huna, basi na mimi nitakaa hapa katikati ili nikipigiwa honi nitamwambia aruke, nimuonyeshe. Ndio pale wasema alhamdulillah, kumbe kweli Allah ana hikma kubwa katika vile anavyowagawia watu katika huu ulimwengu. Kuna wengine lau kama Allah angewafungulia wangedhulumu watu sana, pengine hata kufikia kuua. Usione Allah subhanahu na hikma kubwa katika kugawa na kugawa. Wakati mwingine kuwa wewe katika hali ile duni uliokuwa nao ni kheri kwako, sababu labda ungefungukiwa wewe ingelikuwa ni balaa kwako. Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi watawallaw wa hum mu'ridun fa'aqabahum nifaqan. Sikiza, angalia, huyu si mtu fulani, ya maneno kwa jumla tu Allah amezungumza. Kuna watu wakasema si sahaba fulani, ukaletwa kisa usahaba alikuwa maskini akasema Allah ukinipa utajiri hakuna kisa kama hicho. Lakini Allah amezungumza kwa mtu yoyote yule, utamsikia amwahidi Mola wake, lau kama mimi ningelikuwa na uwezo ningefanya kadha, ningefanya kadha, akamwahidi Allah, Allah akampa. Chukua, umeahidi mengi wewe, hii nishakufungulia. Alipopewa neema na fadhila za Allah katika hii dunia, bakhilu bihi, akageuka akawa bakhili mkubwa wa kutoa, kuna kama yeye. Yale aliyomwahidi Allah subhanahu wa ta'ala yote yale akayasahau. Allah sema akamjaalia kwa yale aliyofanya unafiki katika moyo wake, nifaqan fi qulubi ila yaumi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu. Aliahidi lakini hakutekeleza ile ahadi, akawa munafiki iyadhan billah, kwa sababu ya mambo kama. Wakati mwingine Allah hukunyima kwa ajili ya kukupa, Na akili yako isizunguke kuwa wewe neema ni kula na kunywa tu, utakuwa huko huna tofauti na ndovu wewe na ng'ombe na simba. Kuna watu wafikiria wao neema ni kula na kunywa tu peke yake, hafikirii ile neema ya Uislamu Allah aliyompa, neema ya kumfanya kuwa mtu wa sunna, jambo ambalo wengi katika watu leo wamelikosa. Haioni hii neema. Yeye akili yake yazunguka katika kivazi analovaa, kula na kukula na kunwa, basi akili yake yazunguka kuwa neema ni hivi vitu vya kawaida tu, kula kula nini kunwa, basi. Akishakula yeye ameneemeka. Neema iko katika riziki ya Allah ni pana zaidi kuliko kuifunga katika kula na kunywa. Kwani kuna wangapi ambao Allah amewaneemesha katika dunia, kile unachokula wewe hawezi kula? Ana uwezo mkubwa Allah amempa katika dunia, lakini akamuonja na mtihani wa maradhi fulani. Huruhusiwi kila wewe unachokiona kizuri, haruhusiwi, akila tu kitamdhuru. Kwa hiyo wala nini, ala nduma na mboga ya mchicha, mara sukuma wiki. Wajua kwa nini inaitwa sukuma wiki? Mayai haruhusiwi kula kukaanga, ala ila kuchemsha, tena ile ya ndani uitoe, ule ile nyeupe tu, na usitie chumvi, utapandwa na pressure. Ya akhi, mtu yuaishi wallahi alazim, ameonjwa katika afya yake. Na wewe lau kama utapelekwa mahali kuna buffet umealikwa, yale mayai utasema yuwala nyoka. Binadamu kabeba mlima, sikwambii mikate aliyoweka ubavuni hapa. Sasa mpaka waweza kushindwa, haya yuwala mtu mmoja ama grupu mmoja huyo, na haimdhuru chochote, yuwala mzima. Lakini haoni hilo kwa Allah amemneemesha, iwaweza kula kile kitu kisimdhuru. Na mwingine ikiwa neema ndio naambia ni katika kula na kunywa tu, basi wewe akili yako ndogo sana, akili yako haijapanuka kufikiria makubwa zaidi. Wewe hujafikiria kuna neema ya watoto, kuna neema Allah kukujalia mke, pengine mke wako ni mtu mwema. Kuna neema ya Allah kukujalia sehemu walala weka kichwa chako. Kuna neema ya Allah kukujalia wewe ni talib ilmu, watafuta jambo ambalo ni bora zaidi katika ulimwengu. Kuna neema, kuna neema nyingi nyingi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lakini wengi katika watu waona hapa. Ndio Mtume sallam akasema hii dunia hii ikiwafungukia, tatanafasun thumma tatahasadun thumma tatadabarun, mtaanza kupeana migongo, huyo hamzungumzishi yule, yule hamzungumzishi yule. Chanzo dunia tu, chanzo kula na kunwa. Thumma tatabaghadun, kisha mtaanza kuchukiana kwa ajili ya dunia. Ndio hali ya dunia. Ikiwa mtu hana qanaa, hii ndio hali atakayokuishi nayo, iyadhan billah. Kuna maneno mazuri ya wanaovyuoni, nataka ni nukuu baadhi yake katika mambo ambayo yampelekea mtu kukinai ni mtu kutosheka na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa yeye ndiye mwenye kumneemesha, asitizame yoyote katika viumbe. Yaqulu al-Allamah al-Mujaddid Abdurrahman as-Sa'di rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a, idha alima al-'abdu anna Allah ta'ala 'indahu jami' matalib as-sa'ilin, akijua mja akawa na maarifa ndani ya moyo wake kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayemiliki kila wanachokitaka wenye kuomba, bimaana kila wanachokitaka wanadamu Allah ndiye anayemiliki. Wa biyadihi khazainul khairati wal barakat, na kuwa katika mikono yake Allah ndiyo kuna khazina za kila khairi na baraka. Wa annahu ma yaftahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hamfungulii yoyote katika rehema zake. Allah akitaka kumfungulia mja wake rehema zake, hakuna yoyote anayeweza kuzizuia. Wallahi, hata ukienda mbio vipi, Ikiwa Allah amemfungulia mja wake, ashamfungulia, wewe huwezi kuzuia, bali waweza kwenda mbio ndio azidi kufungukiwa. Huwezi kuzuia rehma za Allah akizifungua kwa mja wake, sababu ni kiumbe tu, wewe huwezi kuzuia chochote ambacho Allah akitaka kifanyike katika huu ulimwengu. Wama yumsik fala mursila lahu, na Allah akizuia neema zake na rehma zake kwa mja zisimfikie, hakuna anayeweza kuzifikisha, ni mpaka atake yeye. Hili ukilifahamu, wa anna an-ni'ama kullaha minhu, na kuwa neema zote zatoka kwake yeye. Wama bikum min ni'matin famin Allah, la ya'ti bil hasanati illa hu. Endelea kusema hakuna anayeleta mazuri na mema isipokuwa yeye. Wala yadfa'u as-sayyiati illa hu, na hakuna anayezuia shari isimpate mja isipokuwa yeye. Wa annahu huwa an-nafi'u ad-dar, na kuwa Allah ndiye mwenye kumnufaisha mja wake, na yeye ndiye akitaka apatwe na madhara atapatwa na madhara, hakuna yeyote mwingine anayeweza hayo. Al-mu'ti al-mani', yeye ndiye mwenye kumpa anayemtaka na kumnyima anayemtaka. Wa anna al-khalqa laysa biyadihim min hadhihi al-umuri shay, na kuwa waja hawamiliki chochote katika haya mambo tuliyotaja, hawamiliki chochote. Wa annahum jami'an mahma kanat ahwaluhum wa maratibuhum, na kuwa waja wote vile itakavyokuwa hali yao na vyeo vyao katika huu ulimwengu, fa innahum fuqara'u ila Allah fi kulli shu'unihim, kuwa wao ni wahitaji kwa Allah katika mambo yao yote. Man arafa hadhihi haqqa al-ma'rifa, mwenye kuyatambua haya haki ya kuyatambua, اضطرته هذه المعرفة الجليلة الواصلة إلى القلب إلى تعليق الأمور كلها على الله. Hili jambo litamsukuma yeye, haya maarifa matukufu haya yanayofika katika ule moyo wa mwanadamu yatamfanya mambo yake yote ayaunganishe na nani? Na Allah, amtegemee Allah peke yake. Qala wa ta'alluqi alqalbi bihi, moyo wake ukawa umefungamana na Allah peke yake. Wa inqita'ihi an khalqi, na matarajio yake yatakatika kabisa kutoka maana waja, atakuwa mfikiria Mola wake tu. Wa alima alabdu annahu kullama qawiya ta'alluquhu wa tama'uhu fi fadlihi, na ajua mja hapo, tatambua mja kuwa kila mafungamano yake na matarajio yake yakifungamana zaidi na fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, atahu min alkhairi walbarakati wa tibi alhayati ma la yakhturu ala bali. Sasa hapo usiseme ile khairi na baraka itakayomjia mja huyu na maisha mazuri, jambo ambalo halijawahi pengine kupita hata katika akili yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni khairu khalqillah, ni mfano mwema kabisa wa kuigwa katika kila alilokuwa nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kana qanu'an zahidan, alikuwa ni mwingi wa kukinai, aliyeipa mgongo hii dunia, min ab'adi nnas an maladhati dunya, aliyembali kabisa na starehe starehe za kidunia, na raghba kubwa aliyokuwa nayo ya akhira. Sikiliza hili tukio ili tupate mafunzo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tujue sisi leo tunavyoishi. Wallahi tuishi maisha ikiwa ni katika dunia, basi mtu kulalamika bwana atakuwa amepita mipaka. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe alayhi salatu wassalam. Qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Umar al-Khattab radiyallahu anhu sema دخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو مضطجع على حصير وجلست. Nimeingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amejinyosha Mtume sallam juu ya mkeka, na mkeka nyinyi mwaujua. Nikizungumzia mkeka, sijui kama kuna watu siku hizi watumia tena mkeka mbali na watu wa mashambani. Huku mjini mkeka waangikwa Kukukumbusha wewe historia kuwa zamani wazee walikuwa wakikaa kwenye mikeka hii. Leo hata vifumbo pia vitumiwi tena, watu wana mashini wasaga hivi. Zamani kunde za sagwa na jiwe na jiwe ndio ule bajia. Siku hizi watia kwenye mashini krrr, kwa toa pika bajia, sijui nini. Yani vitu vyote hivi zamani vyatumika. Kwa kuna wengine nikisema mkeka hapa hawanielewi nazungumza nini. Najua hawa watoto wa siku hizi hawajui hata mkeka uko vipi. Ni kama umpe mtoto leo ile kaseti ya zamani ile ilikuwa tukinunua zile kaseti za Qur'an, aweza kuiweka masikioni akafikiria ni simu, hajui hata kaseti nini. Sasa hivi hakuna tena mambo hayo. Likaja CD dude kubwa kweli, hakuna tena. Mwanzo ile CD ndo hata ikupita mwaka sio miaka miwili, hakuna tena. Sasa watu watumie vitu vingine, na kila tukisongea technology watu wazidi kutumia vitu vya ajabu ajabu ambavyo lau kama yule aliyekufa mwaka 95 tu akafufuliwa leo atashtuka. Yaani mimi mara ya kwanza siwezi kusahau, na mwana mtu azungumza na mobile ile simu, nilifikiria ancharuka mkua chizi, siwezi kusahau sababu alikuwa na kijisimu kidogo hivi, asikiza akisema inna lillahi, maskini babake fulani ashakuwa chizi. Wallahi alazim siwezi kusahau. Basi azungumza akienda huko akienda huko, azungumza peke yake bwana. Kumbe ndio simu pale zaanza kujulikana hapa kwetu. Nadra kumpata mtu ana simu. Laini yauzwa kwa malaki, nakumbuka. Leo laini yatolewa barabarani bure, kisha watiliwa credit tu, wachombwezwa ili uingie uanze kutafunwa baadaye, utalipa zaidi baadaye, wavutwa tu. Kwa hiyo wale watu hawakuona hizi neema ambazo ziko leo, hawakuona hizi neema ziko leo. Kuna mzee mmoja tulikwenda naye Umra, tukifika Makka akaniambia, piga simu bwana, nataka kueleza familia kuwa mmefika. Nikampigia simu, akanipa namba, nikampigia simu, akashika bwana, zungumza na familia. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Mkewe azungumza. Tumefika salama, tuendelea vizuri na nini. Na huyo bwana atoka mashambani. Basi alipokata simu akaniuliza, shekhe, nitaka nikuulize, kweli ninazungumza naye ni mke wangu? Wallahi alazim aniuliza hivi. Nikamwambia kwa nini uliza? Niko Maka mimi. Naambia wewe uko Maka, mke wangu yuko Mabungo huko. Asema hivi South Coast huko. Nazungumza naye bila waya. Wallahi ananiambia hivi kila saa, yani haamini, mtu mzima ni mtu mzima, haamini kutoka mashambani. Kweli bwana. Kila saa tikisa kichwa. Kweli bwana, mambo yamebadilika bwana. Sasa sisi tuko kwenye neema kubwa nyingi, lakini sijui kwa nini mtu haangalii zile neema zilizomzunguka. Mtume sallallahu alaihi wasallam aingia Umar al-Khattab kwake, amelala kwenye mkeka. Qala wajalastu, kisha nikakaa pale. Umar al-Khattab radhiyallahu anhu arda asema Mtume sallama alivyokuwa amelala akakaa, wa idha al-hasiru qad athara fi janbihi, nikaona ule mkeka aliolalia umeathiri katika ubavu wake. Yani ukiulalia ule mkeka, ile shepu ya mkeka ile yatoka kwenye ubavu hivi. Akamuona Mtume Muhammad sallam ile athari ya mkeka ubavuni huko. Qala fanadhartu bibasari fi khazanati Rasulillah sallam, kisha nikaangalia kwenye, kama leo sema store, sehemu ya kuweka chakula ya Mtume sallam, kaitizama pale. Faidha ana biqabdatin min sha'irin nahwi as-saa', kuna takriban pishi moja tu ya shairi, ni kama kusema kuna kama kilo 1.5 ya unga ndio ilobaki katika nyumba yake basi. Qala Umar radiyallahu anhu arda, fabtadarat aynaya, macho yangu akaanza kutokwa na machozi, alia kwa ile hali aliyomuona nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na usifikirie akisema hivyo Umar kuwa yeye ni tajiri kule nyumbani kwa yuishi katika villa. Hata yeye Umar Khattab radhiallahu anhu arda, ukisoma katika tarjama yake Nguo yake anaoivaa yenyewe ina viraka, wakati akiwa khalifa Amirul Mu'minin. Yaishu fil kukh, nyumba ya udongo yuishi ndani yake, na yeye ni Amirul Mu'minin. Kisra na Kaisar wako kwenye makasri yao juu ya viti vyao vya enzi vile vya kifalme, wakisikia Umar watetemeka. Wakati mtu yualala kwenye nini? Kwenye kijumba cha udongo kwaliko habari ana. Kwani hamjapata kisa cha Rasul Kisra aliyepelekwa kwenda kumfikishia barua Umar? Kafika Madina, auliza, nimetumwa barua hii nifikishe katika mkono wa Amirul Mu'minin Umar bin Khattab, nimfikishie hii barua yeye. Yuko wapi? Yani kama uuliza jamaa umwambia, sasa hivi ampita na hapa, hebu nenda hivi, uweza kumkuta hapa mbele. Sasa yule jamaa kama maswali mengi kichwani, huyu bwana anavyoogopewa huyu ulimwenguni, si nitajua mimi kuna kasri fulani, nenda pale utapata watu kwenye geti, utauliza mpaka uingizwe nini, mambo marefu yani, kama vile ilivyo katika ikulu yoyote. Ukifika kwenye ikulu ya heshima lazima upitie pitie mpaka ufike kwake. Kapita hivyo, alikuwa sokoni kama hivyo, na sasa alikuwa sokoni sasa hivi, hebu nenda kaulizia. Akiulizia mwisho ambaye wewe mtafutana na Umar Amirul Mu'minin, kwenye ule mti pale kuna kivuli, amelala pale, nenda pale. Akifika muona mtu viatu vyake kaviweka kichwani, amelala, hakuna mlinzi, hakuna chochote, amelala peke yake pale kwenye kivuli. Huyu ndio Umar. Ambia huyu ndio Umar. Kisra na Kaisar wakitajiwa watetemeka, ndio huyu hapa. Ndio yale maneno mashuhuri sana akasema, hakamta faadalta faaminta fanimta qarira alain, wewe umehukumu ukafanya uadilifu, ndio maana ukapata amani, ukaweza kulala mpaka chini ya mti, tena kwa starehe kabisa, hata habari una. Huyo Umar huyo yuwalia akiona hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa mkeka umeathiri mbavu zake. Yeye mwenyewe aeleza sema, qala Mtume sallam akamwambia, ma yubkika ya ibn al-Khattab, kitu gani cha kuuliza ewe Umar ibn al-Khattab, kitu gani cha kuuliza? Qultu ya nabiy Allah, ma li la abki wa hadha al-hasir qad athara fi jambika, kwa nini mimi nisilie wakati mkeka huu umeathiri mpaka ubavu wako ya Rasulullah? Wa hadhihi khazanatuka la ara fiha illa ma ara, na hii ndiyo sehemu ya kuhifadhi chakula, sioni chochote mimi, sioni chakula ni cha kutosheleza ya Rasulullah. Wadhaka Kaisar wa Kisra fi thimari wal anhar, na Kaisar na Kisra ambao ni kufar wako katika matunda ya kila aina, mito yapita katika makasri yao. Wa anta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa safwatuhu wa hadhihi khazanatuk, na wewe ni Allah amekuchagua mbora wa viumbe. Hivi ndio waishi ya Rasulullah, hali iko hivi duni. Ni kama Umar kusema waliona haki zaidi katika kuishi katika maisha mazuri ambao watazitumia zile neema kwa njia nzuri ni waumini. Ilikuwa uishi vizuri ya Rasulullah, si hii hali inayokuona nayo. Faqala ya ibn al-Khattab, ya ibn al-Khattab, ala tarda an takuna lana al-akhiratu wa lahum ad-dunya, je, wewe huridhii kuwa sisi tupewe akhira wao wapewe hii dunia? Qala qultu bala ya Rasulullah, wallahi naridhia hilo. So Mtume sallam aliiangalia akhira, wallahi ilikuwa iwaweza kuishi maisha ya yule aliyeneemeka zaidi katika hii dunia, lakini haya maisha ameyachagua yeye alayhi salatu wassalam. Hivi ndivyo alivyokuwa akiishi. Aisha radhiallahu anha amwambia Urwa ibn ukhti, ewe kijana wa dada yangu, inna kunna lananzuru ila alhilali thalathata ahillatin fi shahrayn, sisi tulikuwa tukiutizama mwezi mara tatu katika miezi miwili, yani tunatizama mwezi, mwezi waingia, tutazama mwezi, mwezi waingia, tutazama mwezi.
Wama uqidat fi abiyati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam narun, na miezi yapita miwili hakujawashwa moto katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana hakujapikwa, hakuna cha kupika ndani ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe kila siku mpaka nkuwa rafiki yako mwenye kudiliva gesi, halo vipi, lete bwana, ngapi? Mbili naona. Kwapikwa kuanzia asubuhi, ghada na asha. Na leo Ramadhani sasa hivi, Ramadhani hivi tuendelea sasa hivi, alhamdulillah. Ukiingia katika kila nyumba, sijui nikwambie nini. Wengine wana lugha za kihuni wasema wapiga piano, yani yuala kababu, katilesi, viazi vya karai, yuala sijui nini, bajia, sijui bajia za Kihindi, bajia za Kiswahili, sijui vitu aina aina yuala. Mbali na hivyo atakapopeleka kwa jirani akiregeshewa hivi tambi sijui za mkato, si mkato wa kumimina, vitu gani, kila anachokila ile. Kisha yuwashangaa amejaa gesi tumboni, yuwashangae sijui nina nini, si kwa nini niko hivi, uko vipi? Na wewe wala balaa zote katika tumbo lako. Usishangae, ndio tunavyoishi sisi. Yani akianza kutoa gesi utafikiri na mkataba na kampuni ya gesi. Tumbo halitulii, limejaa kila aina ya balaa. Ikikaribia kuisha Ramadhani atafuta msaala, asafishe tumbo. Ah, wacha nisafishe tumbo, maana bwana tumbo lina balaa. Wala kila kitu. Wallahi, na wengi huwezi kukataa. Wewe amka asubuhi na mkeo mwashauriana leo tule nini? Na sikwambii kuwa kile utakachokichagua utakikosa. Mimi nafikiria leo tule kitu fulani na mtakula hicho mnachagua. Mimi nafikiria leo tule. Yani hii neema ambayo watu wanayo, kisha bado jamani watu hawakinai. Wewe wataka nini wewe? Maana mimi nikizungumza hivi kwa sababu mimi najua watu wengi sana akili zao zazunguka kuwa neema ni kula na kunywa tu na kuvaa. Wengi ni watu materialistic, yani waangalia vitu vya kidunia tu, ambapo sio sawa kwa hivyo, lakini wengi katika watu wako namna hiyo. Aisha sema, yani Urwa alipomwambia man qala faqultu ma kana yuayishukum, ikiwa hakuwashwi moto mlikuwa mkiishi vipi ewe ummul mu'minin? Mwambia Aisha radhiallahu anha, mlikuwa mkiishi vipi? Qalat al-aswadan, veusi viwili hivi, at-tamr wal ma. Mimi nakuomba jaribu wewe kama wiki mbili kula tende na maji, uone kifua chako kitakavowaka moto. Kama wewe kuna watu wana tamaa wapenda tende, wakomeshe, mwambie wewe nitakuwekea tende boksi zima, wewe wala tende tu wiki mbili hivi tu, wiki mbili tu, ule tende ule tende, kisha unaona maji. Siku ya pili ule tende ume maji, mwisho wasikia mbona kifua cha waka moto. Basi jua watu walikuwa waishi hivyo, watu walikuwa waishi hivyo. Wewe huwezi kunielewa kwa sababu huwezi kufanya hivyo. Ukipatwa na shida utanielewa nazungumza nini. Ukawa wala tende tu na maji, wallahi alazim, mwili wako wasikia tumbo la waka moto la chomeka. Na watu wakaishi namna hii. Anaishi namna hii nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake ndani ya nyumba zake. Na wewe ushaona nyumba ina raha kama nyumba yake? Kuna nyumba duniani as'ad min buyuti nabii sallallahu alaihi wasallam, wala hutoona. Kuna hapa ndio akatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa qanaa, mtu kukinai na hii dunia ni sababu kubwa ya kuishi katika saada. Na ndio maana utamwona mtu aliyekinai watu wote mbele yake ni sawa. Na kuna watu wengine lo, akimuona yule aliyefunguliwa katika dunia, la ilaha illa Allah, atetemeka hivi, ajue afanye nini. Mara yani akizungumza na wewe mlala hoi, kila saa pigiwa simu, halo, ngoja kidogo, halo, aha, shakata, alikuwa sema kidogo, inaingia message najibu, akiweka kidogo, nakumbuka kitu kwenye halo, vipi huko, ile kitu alikuwa semaje. Lakini akija yule mwenye dunia yule, ile simu kile haina neno, wewe endelea endelea, alikuwa nitampigia baadaye, nitampigia baadaye. Yani atreat watu tofauti kabisa. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake unapapara, yani hajakinai katika ule moyo wake. Yatizama tu macho yake daima yazunguka kama lumbwi, huku huku, utafikiri komba.
Kakaa kakodoa macho, mwangalia yule ampewa nini, yule ampewa nini, hana raha katika moyo wake. Ukiishi hivyo ndugu yangu utapata tabu. Alafu upati, usione tutakuwa kama yeye. Uko vile vile tu, wewe ni yule yule tu. Akimaliza kishaondoka huyo, warudi kuwa vile vile. Mimi nataka nielekeze maneno yangu haya kwa tulab alilm katika kuzungumzia swala hili. Tulab alilm, tabia hii ni muhimu sana kwa talib alilm, tabia ya qanaa. Akiikosa talib ilm sifa ya kuwa na kukinai, wallahi nawapieni, hawezi kufaulu katika da'wa yake, hawezi kufaulu ikiwa hatosifika na sifa hii. Talib ilm hawezi kufaulu. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala alizungumza maneno kalaman yuktabu bima'i dhahab. Sifanyi mubalagha nikisema maneno haya Sheikh al-Islam lau kama yataandikwa kwa maji ya dhahabu yastahiki. Rahmatullahi alayhi. Yaqulu fa'a'zamu ma yakunu al-'abdu qadran wa hurmatan 'inda al-khalqi, yani mja huwa na cheo kikubwa zaidi kwa watu na heshima kubwa sana kwa watu, idha lam yahtaj ilayhim biwajhin min alwujuh, ikiwa yeye hawahitaji kwa njia yote nyingine, njia yote ile, yani bimaana hawafuati kuwaomba watu, kuwataka wampe hiki, kuwataka wampe kile, yeye ametosheka na vile alivyo, basi huyo ataheshimiwa sana na watu. Kila ukiwa mbali na kutizama mifuko ya watu na mikono ya watu, wazidi kuheshimiwa na watu. Wamata ihtajta ilayhim walau fi sharbati ma'in, na wakati wowote utakapowahitajia watu, ukaenda ukaomba hata tama la maji, ukamwomba mtu tama la maji kwa kuomba, naqasa qadruka indahum biqadri hajatika ilayhim, ile nafasi yako na cheo chako na heshima yako itashuka kwa kadri ya vile unavyowahitajia hao watu. Wa hadha min hikmati llahi wa rahmatihi, asema na hii ni katika hikma ya Allah na rehma zake. Kwa nini? Liyakuna ad-dinu kulluhu lillah, amaanisha mtu ambaye hana qanaa, yeye kazi yake atizama iliyo katika mifuko ya watu, huyu ni ngumu sana kuwa na ikhlas, saab jiddan. Na Allah ameweka kuwa waanguka cheo chako ili ujichunge, ujihifadhi, iwe mambo yako yote umefungamana nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna maimamu wa misikiti wamefukuza watu misikitini kwa kuomba, hakinai bwana. Kuna mmoja ndugu yetu anieleza tukio, kaswali msikiti fulani katika hali ya kupanga safu, apanga ile safu, kumbe yeye hapangi safu siku zote, kamuona nkuja akapanga, akafika pale akamwambia inshallah nione swala tuonane, kisha ifanyike safu sawa jamani, tuonane basi eh. Basi akaswali, akimaliza bwana akamsubiri, bwana nilikuwa nina shida ya 1000, na yule sahibi yangu sasa mimi nilikuwa na shilingi 2000 peke yake kwenye kipochi. Na mimi ndio naambia ndugu zetu, kiwa watakusaidia mwanzo nenda kajifanye uenda chooni, kisha uitolee kule chooni kule, kisha uitie mfukoni, hii hapa. Yule bwana akafungua kipochi chake akamtoa, bwana nabakia na hizi mbili, wewe chukua moja hii. Asema yule bwana akaichukua ile, kisha akatia mkono pale akaitoa ile pesa, wewe huna shida nayo hii, hujaelewa. Hebu sasa nikuulize wewe, kuna imamu hapa? Kwani mimi nitarudi tena hapa? Au usimame wewe uanze mchango pale? Na kuna baadhi ya misikiti hayeshi. Kisha nikisimama hivi naangalia hivi, wewe fulani wewe utatoa 10,000, wewe wajuaje hali ya mtu, yuwaweza hawezi?
Na wewe haikushindi wewe utatoa 50,000. 50 za Tanzania, za Kenya ama za Uganda. Lakini akabandika bandika watu mambo kama haya mpaka watu wakakuchukia, mpaka watu wakawa wakimbia, kisha wewe waweza kulalamika, wasema Ijumaa nzima watu hawaji mapema msikitini. Waje mapema ili ufanyeje? Mwisho wa kwisha msikiti umebaki nusu, watu hawaji kuswali pale msikitini. Sababu nini? Wewe ndio unayewafukuza watu. Wewe wataka watu wakupende kama mlinganizi? Kinai. Usianze kupiga watu mikuki na kupiga watu mitama. Kuna wengine wapiga watu mtama mpaka wasimami tena. Ngapi hiyo? Yule bwana sasa kuona haya, kuna watu wallahi watoa kwa ajili ya kuona haya. Mimi nishaona watu wasevu namba za watu, kisha kabla yake waekele S ya dola na baada yake S ya dola na mashekhe. Sasa akipiga simu, siku moja mmoja nimekaa naye sahibi yangu apigiwa simu, akanionyesha, umeona huyo? Nikiangalia hivi sikuelewa jina, lakini naona ile alama ya dola dola ile. Unajua ile dola. Maka akasema wale wote nilioweka hii S ya dola sishiki simu zao, hawa wanapiga mikuki ajabu. Kisha cha ajabu yule aliye na dola dola na wake watatu, wewe naomba na mmoja, hamjaelewa bado. Watafutia nini wake watatu na wewe huwezi? Alafu ataka mimi kusimamie na yule kusimamie. Sasa yule jamaa ndo jamaa, alafu mimi nikupe ndio kaoa, alafu mimi mwenyewe nabaki na mke mmoja tu bwana. Hasira kweli jamaa. Haya fanyika bwana. Kiufupi yani tulab alilm, qanaa ni kitu muhimu sana. Wallahi alazim, angalia ile dunia Allah aliyokuandikia itakuja, ipende isipende. Usione kuwa kwa kuombaomba eti itazidi na kwa kukinai itapungua. Kile Allah alichokuandikia wallahi kitakuja chini ya miguu yako, kama vile Allah anavyotaka subhanahu wa ta'ala. Na kuna watu wameheshimika sana, si kwa kuwa wana kingi katika dunia, lakini kwa sababu ya kukinai. Mpaka hawa Allah amewazungumzia kuwa ndio wana haki zaidi ya kusaidiwa kuliko mtu yoyote. Lilfuqara alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ard yahsabuhum aljahilu aghniyaa min at-ta'affuf. Yule asiyewajua adhania kuwa ni matajiri kwa sababu wamejizuia kutokamana kuomba. Yahsabuhum aljahilu aghniyaa min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Hawamng'ang'anii mtu bwana ukamuomba wala nini, kimya, lakini hali yake ajijua yeye mwenyewe, hali yake yajijua mwenyewe. Waweza kwenda ukamkopa, bwana mimi nilikuwa naomba unipe shilingi 10,000, yeye kuangalia hivi, kumbe hajashika hiyo shilingi 10,000 yenyewe karibu miezi sijui mingapi, lakini akutizama tu, ukamwambia kisha kwamba sasa mimi nitakuombea dua bwana. Ukiondoka pale, yule jamaa mgumu kweli bwana, anazo lakini hataki kutoa. Kumbe maskini yuko chini yako wewe unayemuomba, lakini kwa kuwa humjui wewe hali yake, yuwanyamaza, wewe wadhania ni tajiri, mpaka yuwakutatiza. Yule ana uwezo mkubwa sana. Qanaa, jipambe na tabia ya kukinai, na watu watakupenda, watakuwa karibu na wewe. Hakuna maskini wala tajiri tofauti mbele ya macho yako, watu wote ni sawa tu bas. Lakini hiyo itakuja ukiwa na tabia nini? Alqanaa. Nimezungumza sana, najua maudhui hii yavutia, wengi wapenda kusikia labda, kwa sababu kuna wengine wasumbuliwa kwa wakisikia kama hivyo furahi. Kuna mmoja ukizungumza topic kama akwambia basi naituma kila mahali hiyo ndio naitaka hiyo. Kuna watu wasumbua bwana. Tusema jamani, sote, hata yule ambaye ana uwezo pia, hata yule aliye na uwezo wa dunia, ikiwa hana qanaa, wallahi hata ukapewa nini katika dunia wewe huwezi kukushiba. Na hapa ndio namalizia na maneno ya Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu arda.
Saad ibn Abi Waqqas alikuwa tajiri katika masahaba matajiri, ghani. Siku moja alimwambia kijana wake Mus'ab rahimahullah, qala libnihi Mus'ab, ya bunayya idha talabta shay'an fatlubhu bilqana'a, ukitafuta chochote katika mambo ya kidunia basi kitafute kwa kukinai. Fa innahu man la qana'ata lahu lam yughnihi almal, yule ambaye hakukinai hata akapata mali kiasi gani haimtoshelezi. Wallahi mimi ona watu mpaka nikashangaa. Kuna watu mimi nawajua wamefunguliwa katika dunia. Kuna siku katika mojawapo wa haji kule Saudia kule, kuna watu wakarimu sana. Yani ukienda haji wewe waweza kuishi bila kununua chakula. Ukipiga kona hii kuna container pale, watu wa chakula bure, kuku sijui mandi sijui, wewe wajifanya penda kula. Wallahi kama mtu asema apenda kula aende Saudia kule kama urudi na sukari wewe. Wale Waarabu watakulisha wewe mpaka ukimbie wewe. Nakwambia kila ukipiga kona juice, si ukipiga kona maji baridi tena, sio maji ya moto huko, maji ya moto moto, maji baridi vizuri kabisa, wagawanye huko furahi. Nakumbuka mwaka jana Arafa tumewekewa kwenye tent gari la Almarai, mpaka tusema basi bwana tosha, mara maziwa, mara sijui juice, mara keki, sijui mara kitu gani, mara hivi, bado yaje nyingine, mpaka tuseme bwana basi tosha bwana, mtatua na majuisi. Wajua Almarai, kampuni Almarai, bure, kuleni kunyweni mpaka mchoke, kula utakavyo. Ndio nakwambia wewe si wapenda kula, anaenda kule kwa Waarabu uone wapenda kula. Wale jamaa watoa. Sasa siku moja kulikuwa kugawiwa sujada hizi. Sujada hii mmeitwa mswala. Kiarabu sema mswala maana ni hii sehemu yote ni kuswaliwa, hii inaitwa mswala hii. Kwa usije ukamwambia Mwarabu abgha msalla, atakushangaa, atakubeba msikiti uende nao wapi? Inaitwa sujada Kiarabu, sujada ile kile ninio cha kuswalia kile, ile sujada. Sasa zagawanyizwa bure. Hasa kuna mzee mmoja mimi namjua, tuko na yeye pale, ana majumba mengi hapa, yeye pia aweza kuganyiza za sujada. Yoruka hey. Sasa mimi nashangaa, wewe watembea naye mara ghafla umuoni, mara umuone yoruka ruka. Ah, huyu jamaa vipi huyu? Yeye waweza kununua akaganyiza. Lete wewe, mimi sijapata kile Kiswahili eh. Wale Waarabu wewe lete. Ah, basi jamaa akampa, akaja nimepata bwana. Sasa mwenzake rafiki yake akamwambia, ah, vile unavyominyana wewe siweza kununua kawaganyiza. Hapo wajua kuna mmoja rafiki yake amwachi, ampa wazi wazi, wewe una nini wewe? Sasa ndio nasema usifikirie ambao hawakukinai ni maskini tu. Kuna watu matajiri wana uwezo na wallahi hawakinai, mpaka waweza kushindwa huyu ana tofauti gani na yule ambaye hana kitu? Hawana tofauti. Ukienda kwenye maduka kule Saudia ya tende, kuonja mbure, kamoja kwenda shakwambia kuonja mbure, hakuna mtu atakuzuia. Wallahi alazim, onja utakavyo, hapa tende moja, pale kula tende moja, kule kula peremende, kule hakukatazi yule mtu. Ni ada kwao, yani kitu cha kawaida tu. Sasa wewe unataka ajwa, ngoja nionje, aonja ajwa, asikupenda ambar, wacha nionje mabrum, wacha nionje zile tende zile, onja hii, onja hii. Bwana, kuna mmoja aonja tu yeye, wallahi aonja kama robo kilo ishafika. Sasa mwenzake anambia salala, basi nunua mbele ya watu, nunua bwana, wewe waonja tu. Na huyu bwana ninayemzungumzia nakwambia ana uwezo wa kufungua duka kama hilo, wacha kusema kununua tende, aweza kuamua akafungua duka la tende haswa kama hilo. Lakini jamaa, qanaa ni kitu kingine, si uwezo. Kwa hivyo usije ukafikiria haya mazungumzo zungumza bwana, tuwaelekezea watu wasiokuwa nacho tu. Waweza kuwa unacho lakini pia huku kinai.
Mengi ya kuzungumzwa bana, na nishachukua jisali zima bila kujijua. Kumbe dakika zishafika 55. Wacha nisimamie hapa. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuqana alqanaa. Arabu wasema alqanaatu kanzun la yafna, treasure ambayo haishi, alqanaa. Na moyo wako ukiwa na qanaa, fa anta wa maliku dunya sawa. Ukikinai hakuna tofauti baina yako wewe na anayemiliki dunia nzima. Muombe sana Allah akujalie katika wale wenye nyoyo zilizokinai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.